Ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe kwa mwaka uliopita tumepata kesi 49 za ubakaji, na hizi kesi 49 ndio hizo ambazo zimekuwa reported. Kati ya hizo kesi zote kuna kesi 15 zimeripotiwa, lakini hazijafika wapi? Kwenye judicial system, kwa maana hazijafika mahakamani.
Awali, kabla ya kumkaribisha mkuu wa wilaya, wanafunzi walipata fursa ya kuuliza maswali mbalimbali. Lengo ni kutaka kujua sheria ikoje ama watawasaidiaje wale waishio vijijini.
Naomba jeshi la polisi tuambie ni kwa jinsi gani wamejizatiti kuhakikisha kwamba tatizo hili linakomeshwa, maana kila siku linazungumzwa, lakini bado lipo, hususani katika maeneo ya vijijini. Maeneo ya vijijini ndio yanaathirika zaidi, ambapo vituo vya polisi unakuta viko mbali, lakini pia idadi ya watu wanaofanyiwa matendo haya ni makubwa zaidi.
Unapopata na swala kama hili umebakwa, kuna kitengo maalum cha dawati la jinsia na watoto ambayo lipo katika polisi pale.
Mkuu wa wilaya pia hakuchoka kuwafunda wanafunzi hao kwa kusema,
Kujiepusha na ngono zembe ili muweze kuepuka maambukizo mapya ya virusi vya ukimwi, lakini pia kusisitizia umuhimu wa kupima na kufahamu afya zetu.
Kisarawe, takwimu zinaonyesha kuanzia mwezi wa kwanza mwaka huu hadi mwezi wa 10 maambukizi yameshuka na kufikia asilimia 2 kulinganisha na mwaka jana ilikuwa ni asilimia 2.3. Mariam Songoro, Azam News, Kisarawe, Pwani.